Kuharibika tu wakati kidogo, tunaona viana vinatokea huku chini saba, aseme banakia haribisha nyumba ya chef. Njo tunashangala vitu tukwa tumeanja tosha vidogo vidogo, panakuya mara moya mipanga, vile mashoka na miti, mara moya wananja bomola bomola. Njo tunashangala kama inakuwa nini, wanaharibisha vitu mingi na hatutaweza kujua kama ni vitu vingapi njo vimeharibika, sababu vya mingi njo vyenye vameharibisha.
Tunaweza jua lengo ya bali vijana ya bali vijana wanasema lengo yabo wanakuya kwa shefu. Shefu alifanya nini kusudi wafikia hapo?
Bo ile njo sasa hatujue, si juu tuko bajirani hatujue, lakini tuku maondi tunasikia seme inaonekana abo bashefu njo banajua sababu, njo nasi hatujue ile sababu wanasema basha bomola manyumba za wengine huku pembeni pembeni huku tu muselile saba, njo bashefu abo wanaelewa ile, njo maana tena wanabomola manyumba za bashefu, njo si hatujue ni kweli kama ni ya wapi. Bo wote walikuwa bashatoka, Selma kulikuwa fie moya Zawadi na njo mwenye alikuwa njo alisikia tu aseme wanakia bomola, njo ananja tosha vitu kidogo kidogo, na sisi tunapima kumsaidia nyuma nyuma, na wanakuya na vitu na haviaisha mnyumba na vitu mingi na vikingali mule ndani.
Sasa mliweza kuidentify wale watu ambao walikuya
Hapana, hatutawajua hata kama tunaweza famia sura, lakini hatubajui.
balikuwa au moins combien de personnes?
Hesabu hatutajua walikuwa ba mingi sababu nabo walitafuta hata gombana kati yao, wengine tunasema tuache na wengine wanasema hapana, wanataka gombana mbapo peke mmashoka, njoo na sie tunakimbia mara moja, tunaona hapa kabisa kunakuwa hatari.
Mais hapakulumiza mtu.
Hapana, hawakulumiza mtu, vitu tu njo vinaharibishwa.
Balikuwa na karibira ya kuchoma hivi.
Ndio karibirayo tuliwaona wanaimimilia kunyumba ovyo ovyo, njo wanalunguza.
Sasa nasikia hata mlio wa risasi huku na huku, ni sababu gani?
Bo milio ya risasi inakuwa huku saba kwenye walianja. Sasa hatujue principalement kama ni wapi, juu sie tuko hapa Ngese, polisi inakuya nyuma inaangalia na inazimisha moto, sie na tumejifungia fungia hata njo tunatokea tunaona polisi tena ina nini imezimisha moto yenye ilikuwa kunyumba, kisha wanatoka wanaenda. Yenye mimi napashwa sema tu, mimi nasema inomba watu basikuwe na jirendre justice na inomba kwenda kumambo polepole, sababu sasa wanaharibisha hivi wanatesa mwenyezi nyumba, japo hatujue sababu yenye nacha wanaharibisha nyumba, lakini wamemutesa. Kuanja tena nyumba kumwanzo itakuwa vigumu, na wale watu hatujui kama viko capable kurudisha tena kujenga ile nyumba, na ndio maana leta nayo walifaa mubaya kukuya rusha masasi asubuhi tena wanarudia, wangelipashwa bakia huku mpaka wanachunga waone wale wakiana kama wanaendeshea wapi, sababu walianja asubuhi, tulianja sikia milio ya risasi asubuhi me, lakini polisi tena inaenda sasa. Sasa tunasikia seme wanapandia kule kwa shefu, watu walialete polisi waliita, lakini polisi inakuya nyuma na wamelunguza nyumba. Njo sasa nabo bakwe na jikaza, bakwe na fika mbio deke banabaita banakuya haraka juu kama balikia haraka kama hii nyumba haiharibike, juu sie bajirani deja tuliita. Bajirani wengine bakiana walikuwa bashaita polisi inakuya sasa nyuma na wameharibisha. Ndio maana bajikaze nabo bakwe na kuwa na wanaweza kuwa pre kusoutenir population kukuya kusudi iwasaidie kabisa.
Walifika pa kudizere valikia na viko na kimbia tunakia lunguza, wakifika wakianja twanga twanga manjanja na milango kuzibomola. Singi ilikuwa vile wananja pasula na pana wanatosha wanitupa wanamwanga na esase wanabakisha ni milango na kabati na chitanda cha moya na vya mumafiki bwa riko na maragi baremwanga machungwa maragi basi tupa tuyo basi tupa wapi bwana kuharibisha kutwanga twanga moyo.
Tunaweza jua kama ulitosha vitu vingine mnyumba? Ulitosha mo nini na nini?
Mtosha manguo tu na ekra Nikitosha na vibakuli na vigalo na makurubwa za mafi.
Hii nyumba bo premièrement balifika hapa mwasubuhi, tulilamuka tu tunasikia sasa biko na bomola kama sie huku kotea IBTP manyumba. Yosa valikuwa na bomola kama valikuwa watu ba kunani, valikuwa ba juge donc ba ku tribunal ndio. Ndio ase balilamukia huku mwasubuhi banakia bomola manyumba. Mie sijue kama wanabomolea manyumba za watu nini. Ndio sa tulikuwa naangalia mzuri iko saa ni makofli abo za nani za maudongo abo kama se huko papa mwalujishaka maparcelle zenye haiko zake. Ndio sa wakabomola plus de 4 parcelles kama 8 kama 6. Sa balibomola ile valikuya walikuwa na kama na ba maître avocat ba mingi na ba policier na bakubomola manyumba. Ndio sa balimaliza na population na imeala huku. Population bakashuka migulu bakarudia, population ikabafata na majiwe ndio balipiga masasi. Ndio ile saa walienda bakishamaliza kupiga masasi ndio population nao ikatomboka. Bakauliza seja nini banakia bomola manyumba na bashefu na habajue. Ndio saa waliona vile au population ikawazi se donc bashefu nabo biko mwabi. Alors que ni problème iko ku niveau parquet. Na bashefu balikia bomola bashefu boko habajue. Ndio sa population iliona vile population peke kaji révolter bakenda lunguza kwa bashefu.
Manake kunyumba balilunguza nini?
Bashabeba balilunguza, bashapasula manyumba, bashabeba makuta, mamalete vyote bashalunguza, bashabeba.
Unaweza jua kama ni wanani ambao walifanya hivi?
Bo ba population kuko ba motare wengine hapa kama ni ba motare ba hapa saba juu kwa ule mwalujishaka, donc nitasema kama mandataire kama ni nani ule mwalujishaka watoto wake njo bali jirevolte, njo bali nani ile maprobleme yote. Njo sa iko sa mpasele ya ule papa mwalujishaka mpasele kuko garçon ni motare kama na mwingine anapakalaka se marangi kumanyumba. Njo sa akose barafiki abo bote balisinyalene bote bakakutana fasi moja njo baenda lunguza sasa kunyumba baenda bomola. Nisha kusema niseme nini? Papangu hakukuwa najua kudosie mwenyewe. Na badilisha choka mroho pardon.
Pole pole. Mama iko.
Yeah. Mama sijue kama shinda wapi kosa alipata tasio. Alipata njo tasio. Na nani mwa endambia watu wa nani wanande wapa hatupendani. Hatupendani hata kidogo. Njo haiwezekani nyie population munenda chafua kwa mwenye anabachungaka na yeye hajue ku dossier yenu, hajue kunini me nyie peke peke munajiunga tu mnenda lunguza kwa chef wenu. C'est quoi ça? Hana na nyie probleme, hana nabo shida. Dossier iko pale ilitoka ku parquet. Abo bange population inge shirika njo banapandia ku parquet, bando nana wale balikia bomola manyumba zabo. Me ba chef abana nabo probleme. Iko sa kama dokise tunataka ona iko sa population ya huko haipendi ba chef mwenyewe. Iko sa biko na makofli zenye donc balifata profiter à désordre waende bomola na kwa chef.
Sasa mtoto wa mwenyewe alibomola nyumba abo vile banagomania kwa udongo. Ati mama na si sinyetiri yako iko kule. Sasa bomola mtu na mimi nitakuua leo. Njo mara moya mukiana aka mama akamzibia betonua, njo mara moya akaenda. Mara moya akishaenda tukaza naenda kule vinaishia pale, mke kuliwaka kisha mzibia. Oh, tukaenda fata sema sasa bomola kule nyumba sasa. Sasa mkiana mwenyewe alikuwa sema hapa na njoo mwenyewe panda kunyumba yabo yabo. Alikuwa sio namba kisa kubomola ukuta na akapanda nyumba kwa nyumba yote.
Shangala sasa tunafika kule. Oh, ndio finalema tunaona wanakuya bomola na huyu.
Hii kwa problème ndiyo ya famille na kuhusu chef de quartier jua babomole vile vyote kusema asubuhi watoto walamuke grève niko hivi mumugini. Njo tulikia shangala tunafika pa kumwisho manyumba yetu ishabomolewa ovyo ovyo.
Ni wanani ambao walibomoa manyumba?
Bo tunasikia mbubili njia kutokea kumnani ku Grande Station Meri.
Ni kusema hii udongo iko nagombana.
Udongo nagombana jua kusema mbu wanauzishana mara tatu mara tatu.
Abo. Sasa wale ambao wamebomoa walikuwa wanachindikiziwa na wanani?
Bo walikuwa nashindikiziwa na wa polisi kunyumba ya kwanza. Sasa ya pili hii njo yenye ba nani ba serikali walisema hapana, mwacho hamtabomolewa tike tukie tubomole na mwa mjane. Jua yeye njo alikuwa responsable wa wote.
Abo.
Na mwisho wangu yote pale niko nilifikia nikakutana vya vilikuwa na mparcelle.
Basi pole pole.
Oh, mimi nilikuwa tu niko mkazi wa hapa, ça fait 2 semaines na nimehamia hata kwanja hapa na nimeweza kujenga. Sasa
Chia chini.
huyu au jirani wa hapa ndio alinihusishaka mie hapa hivi, nikakia jenga bila tatizo, lakini leo ngine nashangala ka tatizo nafika jua nini.
Sasa tunaweza jua ni wanani ambao
Wameshambulia manyumba.
wamekushambulia.
Bo kulikia nitaanza kwanza nyuma kidogo juu kulikuwa lettre inatoka ku tripe ke batakuya fa demolition hapa. Sasa juu vie wa hapa alikuwa niko na dossier na tuseme iko mtoto wa chef wa mbele ungali ushaka vie wa hapa hii concession.
Hii mapla de coupe nazo iko za maana.
Alors mwa ile sens kama procès ilikuwa iko naendelea na iko na biko na samba kila siku kila siku kila siku kila siku, njo leo execution na fika sisi tulikia nunua parcelle na hatuiwa gizi kuko problème ya procès. Alors avant que tukie jenga kulikuwa nafasi kidogo sijui jiko nyuma ya hii parcelle, bo hatuwezi ipaona, lakini avant que gombane tulikuwa na ba chef de quartier, chef de cellule balipima kukia mesure nafasi ya vie kama iko combien de mètres, tukapata valeur ya 20 mètres na vie mwenye alituishaka nasema ke ilikuwa 25 mètres. Alors après ça wakati tukia kuta ke vie mishafika sur place, tukaongea naye akatuambia no, haina shida, mnaposha jenga tu pale, hii concession iko yangu. Bon, mais ba chef bakatuconfirmer ke vie iko na 20, iko na 20 sur 40, donc ni kusema parcelle hii na parcelle ya chini. Alors nyuma ya ile tukaona ke iko kweli, ba chef bakatuavertir iko kweli, haina shida. Nyuma yake ndio tukaona ke bo tunapasha jenga tumalize maproblème, tumalize majengo yetu bila tatizo, hakuna problème.
Hii mapla de coupe nazo iko za maana.
Sasa leo ilikuwa prévu ke bakie bomola lundi, juu document ilifikaka ke vie inaomba na dédommager l'État 2000 $. Hasa wagisi unaona clôture iko hivi, kulikuwa nafasi yetu na nafasi ya vie ilikuwa nabakilia. Alors nafasi yenyewe ilikuwa nabakilia ilikuwa nafasi ilikuwa kwangu mzee.
Mzuri.
Kulikuwa nabakilia nafasi kidogo hivi, ndio alikuwa nasema ke il faut ile kwa dédommager ku l'État. Bon, afete ke juu vie hakwake huku. Tukaona ke moyen ya kuongea naye haiko, basi njo ule adversaire yake njo alikuya no, il faut tunapasha nunua nafasi ile kuyeye pour que tuongeze kuna nafasi yetu adédommager l'État. Okay, njo katu avertir ke atakuwa fa demolition hapa Saba pour que yeye aendelee na ba procès yake isha gagner. Okay.
Kwa sasa mko na ujumbe gani?
Mie bo ujumbe wangu tu yenye niko nayo ni moya, nilikuwa napenda tu l'État ione kwanja hii kikundi yenyewe nakia bomola nyumba yangu hapa juu ile execution yenyewe ilitoka ku tripe ilikuya inakuya fa demolition yake ilimaliza ikarudia nyuma yabo njo balikuya bomola sasa nyumba ya kwangu na tuseme na shefu yangu mwenyewe alinihusishaka. Sasa nilikuwa napenda l'État ifae mwa yote itafute bale batu tuone kama tunapaswa ongea nabo.